Tutaruka, tutasoma 13 mpaka 15. Sisi tulijua tunaambiwa tu habari ya upendo wa msalaba, huo upo na ni mkubwa kuliko wale wenye ndoa. Rudi kwenye familia yako, angalia ni vitu gani vipo. Ni kweli unasema leo mko sawa, labda unaweza kusema hauhitaji maombi sana. Si kweli. Upendo sio zawadi, upendo sio tabasamu, upendo sio kitu kingine chochote. Upendo ni kama hamu au shauku ya ndani ya moyo wa mtu. Shauku au hamu ya kufanyaje? Shauku inayotamani kufanya kitu kizuri au kutenda jambo jema kwa huyo unayempenda. Amen. Amen. Lakini nyie wenyewe ni mashahidi, wengi wana smartphone. Ni kweli kwamba nikituma tu kwenye simu yako utajua kwamba nimemaanisha nakupenda? Hii kitu kinaweza kuonyesha kwamba nakupenda? Hapana. Nikikupa zawadi tu au nikatabasamu kila nikikutana na wewe, nikafurahi, nikakusaidia, hiyo siwezi kuisema kwamba ni upendo. Inaweza ikawa ni kiashiria cha upendo, lakini isiwe upendo wenyewe. Upendo ni kama hamu au shauku ya ndani ya moyo wa mtu ambayo inamsukuma kufanya matendo mema, aidha ni kwa Mungu au ni kwa mtu. Bwana asifiwe. Na labda tunaweza tukakosa maana halisi ya upendo kwa sababu upendo ni Mungu mwenyewe. Amen. Na huu upendo tunaupata wapi wapendwa? Ule mstari tunaujua sana. Amen. Amen. Tunaweza kusema tena, maana wengine hata hawakujua kama mmeshaanza kusema. Tuseme tena.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. Tena Biblia inasema alitupenda tukiwa tungali wenye dhambi. Si kwamba tulikuwa wazuri. Unajua ni rahisi sana kumpenda mtu ambaye anafanya vizuri. Ni rahisi sana. Lakini kumpenda mtu ambaye amefanya vibaya kuliko mtu aliyekukataa, hiyo inaweza ikawa ngumu. Lakini ndio upendo ambao tunaambiwa leo, tupendane kama Kristo alivyolipenda kanisa. Turudi kwenye familia. Tunazipenda familia zetu kiasi gani? Tunaweza kujitoa kiasi gani kwenye familia zetu? Wako watu ambao wako tayari kujitoa kwenye familia za majirani, wako tayari kujitoa kwenye familia za marafiki, lakini si kwa maana ya upungufu, hapana. Upendo wa agape ndio upendo wenye nguvu kuliko upendo mwingine wote. Lakini kwa wale wenye ndoa na familia, bado tunatakiwa twende na vitu viwili. Tunatakiwa twende na huu upendo unaoitwa eros, upendo unaosukumwa na hisia, lakini wakati huo huo tukiwa tunaenda na upendo wa agape. Amen. Ninasema hivyo kwa nini? Kwa sababu kama uliona aidha ni shape, uliona pua, uliona macho, uliona mkono, chochote ulichoona kikakuvutia na ukampenda huyo ambaye umempenda, siku ambayo hicho kitu hakitakuwepo, huo upendo unafanyaje? Hautakuwepo. Upendo una nguvu kama mauti. Yesu asingekufa, yaani asingeweza kujitoa akafa kama hii nguvu ya upendo isingeweza kulinganishwa na mauti. Na labda niseme hili, wanawake tuna tabia tukiambiwa tumependwa, yaani kufikiri mara mbili tatu, si hisia. Huipi dakika 10, huipi siku, huipi miezi wala miaka, unasema ni kweli kabisa na unakubali kwa moyo wote. Ninakupenda kwa sababu nikikwama, nikija kwako unanisaidia. Ninakupenda kwa sababu uko ngazi ya juu, ukiwa kwenye vile vikao vyenu utaniunganisha kwenye mambo fulani fulani.
Sababu, lakini na wenyewe kama ule wa hisia, hicho kitu kisipokuwepo, huo upendo haupo. Huo ni upendo dhaifu sana wapendwa, wala sisi hatutauongea sana. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema, yani hata mataifa wanafanya hivyo hivyo, si ndio? Wanapendana wao kwa wao, wanapeana vitu wao kwa wao, wanasalimiana wao kwa wao. Lakini huu upendo wa hisia ndio unaosaidia familia. Ikiwa ni wanandoa, ni upendo unaowasaidia familia au wanandoa kuimba tenzi za rohoni, si ndio? Tunazijua tenzi za rohoni. Inawasaidia wanandoa kuimba tenzi za rohoni, inawasaidia wanandoa kufurahiana. Kwa nini? Kuna kitu kinachompa kuona kwamba ninapenda kwa sababu hii, ninasukumwa ndani yangu kupenda kwa sababu hii. Ile hisia yake ya ndani inamvuta yule ambaye anampenda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi kama Wakristo hatupaswi kuiacha hii sehemu ya kwanza ya upendo. Amen. Ni rahisi kumwambia mtu Mungu anakupenda, sawa, lakini utakapomwambia wewe unampenda halafu haoni chochote kinachoambatana na huo upendo, itakuwa changamoto. Lakini tusisahau kuna upendo kati ya wazazi na watoto, watoto na wazazi. Hii inatokana na kwa sababu mzazi ana wajibu kwa mtoto wake wakati akiwa mdogo, lakini mtoto anawajibika pia kwa mzazi, lakini pia ana mahitaji anayotaka apewe na mzazi. Ila upendo huu ukifika mahali unageuka. Wakiwa wadogo wanakuwa tegemezi kwa wazazi, lakini wakiwa wakubwa kabisa na wazazi wakianza kurejea kwenye ile hali kama ya utoto tena, wakashindwa kufanya kazi, wakawa sasa ni watu wa kuhudumiwa, hili pendo linakuwa kama linageuka, kwamba sio sasa mtoto ananitegemea kwa habari ya matumizi yake. Hapana, ni mzazi anategemea mtoto kwa habari ya hayo mahitaji. Hilo pia tusiliache, ni la muhimu sana. Bwana asifiwe. Twende kwenye upendo wa agape. Hili ni pendo la kimungu, ni pendo lisilokuwa na sababu, ni upendo usiotafuta mambo yake wenyewe, ni upendo wa ajabu. Amen. Hauhesabu mabaya, hauangalii kwamba yeye alinifanyia nini. Hapana, ni upendo unaoangalia kwamba mimi nimemfanyia kitu gani. Na huu upendo tunaupata kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 13, tutasoma mstari wa 4